Yo, is your boy Big Man Bremi hapa, niko na Mnyamwezi Bully Chande au si sitaki niongee niaba yake. I wanna let Bully Chande speak of himself. Welcome, Bully.
Yeah. Ah, thank you, thank you. I can speak of myself. My name is Bully Chande Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old schooled boy.
Okay, mwanangu, yeah. Oh, mwanangu sina niko dusty. Yesterday mwanangu nilikuwa kwenye busy day, nilikuwa Elements, tulikuwa na Ommy Dimpoz, tulikuwa na Nice, tulikuwa na a lot of people, tulikuwa na a lot of
Yeah, it's so big. Yeah, Haji Manara. Haji Manara is his two wives.
oh, waji iwe kuhusu waji tunaomba tumzungumzie siku nyingine kwa sababu that guy mwanangu.
Siku nyingine. Yeah.
Sisi mwanangu hivi afanye threesome. Sisi mimi yeye nimefikiria sana. Wakati naondoka hapa nimeona wanashikana mkono, yani like yani wale wanawake wako very cool. Wako very cool with each other. Ina maana like something's going on.
Ah, lakini kuna kitu, kuna msemo, unajua wanasema pesa haina chuki.
Bully, naomba.
Money, money. Wanawake ambao wanakataa mitala nini because of financial statuses.
No, mi nahisi we don't know, yani hatujui vitu ambavyo vinaendelea inside that.
Yeah.
Mnajua jamani, jinsi maisha ya siku hizi yanavyobadilika. Every girl is jealous, kila mtu anataka apate haki sawa.
Yeah, for real.
Sasa ikiwa vipi amenunua nguo nzuri sana au amenunua nguo nzuri sana ndio, lakini anaona kama ya kwake mwenzake ni nzuri sana zaidi.
Yeah, for real.
Kwa hiyo mwanangu, yani mimi siwezi nikasema like it's a good thing mwanangu, like to have two ladies mwanangu in the same. Oh mwanangu.
Oh, no, Brainy hapo una fail.
Yo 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 yo.
Big man Brainy, you are failing, man nigga. Kuwa na wanawake wawili, unajua it's some blessing.
Sikia sikia sikia.
Unajua sisi wa Afrika.
Okay.
Think of back in the days huko wanawake wangapi? Wawili tu, Haji Manara. Wanaona wachache.
Oya wanangu, this is sio mada. Hii mada tutaongea siku nyingine about relationship.
Okay. Yeah.
Today tunaongelea kuhusu kama unavyojua this is November, tunaelekea kwenye mwisho wa mwaka like December. Yani tuna one month mbele tu. Hii mwaka uishi 2022 to be X, ambao 2023 to be tick. Kwa hiyo mwanangu, tutataka kuzungumza, yani mada ya leo ni kwamba what have you accomplished in this year mpaka tunaelekea kwenye funga mwaka?
Mwaka yeah, umetimiza yapi yani kifupi?
Yeah, umetimiza yapi na yeah, unaelezea yani jinsi mwaka wako ulivyo. Yeah. Naomba nimwachie Bully, you know, Bully that is things, unajua mzee wa Bully the advisor himself anajiita the old school boy. Bully, naomba ufungue this topic right now.
Yeah, I can open it. Sikia, Big Man Bremi, kama ulivyosema, it's real. Tumebakisha mwezi mmoja kumaliza mwaka huu 2022, 2023. Yeah, have we done what we have think? Yani kile ambacho tulikuwa tunafikiria mwaka huu mpaka unaisha, je, tumekitimiza? Tuanze, Big Man Bremi. Can you tell me vile ulivyofikiria?
Yo, yeah, nataka niongee kitu personal.
Yeah.
Sababu kwenye hii topic imegusa ni kitu ambacho naona kama ni personal, lakini nataka nikishare tu kwa subscribers wa Bully. Mi kikweli tangu December nilisema kabisa the next year I wish I have more money, I wish to be success, I wish to live and to live my life to be free, lakini kikubwa kitu ambacho nilikuwa nawaza sana ni kwamba nipate the right woman bro. Nimesonga kwa muda mrefu no mwanangu, like yani mimi relationship zangu, like if kama unanifollow kwenye Instagram, kwanza kabla sijaongea sana, go to nenda Instagram, andika Big Man Bremi, ni follow mwanangu, utaona yeah, underscore of Bremi.
Yeah, Big Man Bremi. Ina underscore pale. Yeah, big man underscore Bremi.
Yeah, yani weza mimi ni January nilipata lady, ila you know mwanangu yani tulikuwa maybe nahisi connection, yani connection ilikuwa ni wrong, yani ni wrong connection, yani kwa sababu kuna connection nilifeel akati naenda kumapproach yeye, naona kama is not, ilikuwa so right, kwa sababu mwisho siku nika potezea, like yani tukawa tujibiane text. Unajua mwanangu siku hizi break up siku hizi ni buyu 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 kali.
Yeah.
So mwanangu nilidate for just like 3 months.
Kausho mikali kibubu.
3 months.
Afu month zote iliyobakia hadi this day, yo guys, Big Man Bremi is single.
Yeah. Huh. How?
Big Man Bremi is single, man.
How? Hey, my subscribers, look at this. Look at this guy. Is he single?
Yeah.
Mnavyomwona. Huyu yupo single bwana.
Nakutanaga na yani mimi nasemea kama committed relationship, mwanangu. Yani committed relationship like serious, yani mko naye pamoja, yani mko naye pamoja, mko pamoja like one, yani mko pamoja like baby nini, yani kile kitu, yani tumeshaongea, yani niko kwenye relationship. Maana kuna relationship na situationship, guys.
What?
Yeah, afu relationship na situationship.
What? Relationship and atuambie, tell us, tuambie situationship and relationship. Saa zingine mimi nipo kwenye hebu sema.
Ah, sikia. Okay. Na tupo darasani, sikia.
Yeah.
Relationship ni ile unakuta wewe na your partner na mwenzako kwamba mshaongea kwamba you are together, yani kwamba mshaambiana kwamba you are my girlfriend and he's my girlfriend, boyfriend and girlfriend, yani yeah, hiyo ndio relationship.
He's mine and she's mine.
Lakini situationship is whereby unakuta maybe umekutana na mtoto labda club, so unajua like mka feel connection, yeah, and maybe you sleep together, alafu mkawa mnafanya hivyo hivyo, yani inakuwa ni continuous, mnakutana, mna sleep together, lakini hamjawahi kuongea kwamba mko pamoja. So unajua, unanielewa?
Yeah, for real. That situationship.
Yani hamjawahi kusema kwamba tupo pamoja, lakini mna have some fun. Yani kila siku mnakutana, maybe mna laugh, lakini hamjawahi kuongea, hamjawahi kugusiana kwamba yo, are we together?
Yeah.
Oh, are you my boyfriend or are you my girlfriend? Yeah. So that is situationship. So guys, hiyo ni advice kutoka kwa Big Man Bremi, you know how I do.
Yeah, upo je, upo kwenye situationship au relationship?
Yo, sasa sikia, mimi kama unavyonijua wanangu, mimi naumiza roho.
Yeah.
I got a question of Bully Chande. Kwanza nataka nimuulize kwanza nataka nimuask the same question ambayo ameniuliza mimi kwamba this year ume accomplish nini this year? Tell us, Bully.
Tell us. Mi mwaka huu sipo nje ya malengo, sipo nje ya malengo. I'm in the right path. Uzuri wangu mimi huwa malengo yangu siyawekeagi limit ya muda. Yes, sijawahi kuwekaga limit ya muda kwamba within this month I can have this au within this year I can have this. Huwa na follow the right path, yani mimi ni mvumilivu sana. Kwa huwa nafuata the procedure. So far from January to this November up to December nime progress zile movement zangu, tena naona nimepiga hatua kubwa sana. Tofauti na mimi nilivyokuwa na think, niliwaza inge take time, lakini right now mpaka nilipofikia I think tayari nimekuwa kiakili, na mwaka huu nafikiri nilicho win zaidi ni peace of mind.
Peace of mind, yani. Oh guys, mimi sijaelewa chochote. This guy anaongea fantasy.
Go and Google that. Google, man.
Kwa hiyo yani peace of mind, yani kwamba like how, yani peace of mind like how?
Peace of mind. Inakuachia question. You just said hiyo nampa task Big Man Bremi.
Oh, sikia, sikia, sikia. Yani listen, listen, listen. I'm not task.
Yeah.
Listen. Tunataka tukujua kwa sababu watu tunamjua Chande like advisor, the school boy. This guy is, unajua, intelligent, brave man, amazing man mwanangu. She's my friend for just a few years. But for not few years, sorry guys, few months.
Few months as well.
Ila she's a good guy, bro. Lakini kitu ambacho nataka nijue like shemeji yetu yuko wapi and who is his name, her name sijui. We wanna know mwanangu kama yupo shemeji yetu. So mnahisi hata subscribers wanataka kujua, wanataka kumjua shemeji yao.
Yeah.
So naomba useme kwamba upo kwenye relationship au la.
I think katika zile vitu viwili ulivyoelezea mwanzo pale, relationship and situationship, I thought I was in a relationship, but baada ya definition yako I think I am in situationships.
Oh my God. Oh guys, yeah.
Yeah, tena ni nyingi situationship nyingi. I'm not in relationship.
Kwa mwanangu mshasikia mwanangu, Bully Chande is a player.
Yeah. Mi nikuulize Big Man Bremi,
Okay.
nilipokuuliza tu this year umeaccomplish nini, ulienda kwenye love moja kwa moja.
Yeah.
Hivi love ina importance gani kwako hadi unaiweka katika kitu ambacho haujakicomplish mwaka huu, unasema have in a committed relationship? Unafikiri imekuathiri vipi au itakuongezea kitu kipi hadi unahisi ndio umekikosa sana?
Hilo question Bully, ulizani umenipata, lakini ni swali rahisi sana kwangu. Ni very, yaani mimi nimeongelea love kwa sababu mimi nime struggle to have someone for a couple of years. Yaani mimi unajua ukiona kitu like kinasumbua kila mwaka, obviously unakuwa unakifikiria nini nafanya nakosea, nini inabidi nifanye ili niweze kukisolve. Kwa mimi nimeona kwamba nilikaa nikaona kwamba my love life yani ni mbaya. Unakuta kwenye mambo ya education maybe I'm good at it kidogo, na progress naziona maybe financially kidogo progress unaziona hata percent ya some percentages unaziona, ila kwenye love mwanangu like yani ndio na struggle sana hapo. Ndio maana kitu nimekisema kitu cha kwanza, sababu kuwa na mtu obvious mwanangu, ukiwa na mtu ambaye anakusupport in your life, anakuwa ubavu wako, pembeni yako, anakuwa ni mtu wako wa karibu, anakuwa ni mtu wako ambao obvious unamwaza kila muda, ambaye unashare naye mawazo. Ni good thing, ndio maana ni unaambiwa if you got a right woman you'll be successful, and yani ni guarantee you'll be successful. Kwa mimi kitu ambacho nilikuwa nakitaka ni kwamba nijaribu kupata the right woman, nione kwamba hivi kama nitakuwa successful kama inavyotakiwa. So yeah. Okay.
Yeah, that's good. That's good. I like that.
Yeah.
Napenda hiyo attitude, but I'm different from him. Mimi natofautiana naye kwa sababu gani? I don't depend on any. Sipendi sana kutegemea mtu, hasasa mahusiano katika kufanya my movement. Sipendi sana kutegemea. Why? The reason why I've been in that situation na nikapigwa KO, heartbreak moja hivi ni shock sana. Mi bonge jamani, ila baada ya hiyo heartbreak nilipungua na mpaka sasa hivi mwili haujarudi.
Jamani, umeshasikia Bully Chande alikuwa mnene. Alikuwa mnene.
Yeah.
Because of relationship now ni chembamba. Sikia wanangu, this is Bully Chande. Nenda kwanza hapo kabla tujaongea sana. Nenda hapo chini tuangalie, tuone kitufe kimeandikwa subscribe. Click that subscribe. Alafu nenda kwa pembeni utaona kengele kimekaa hivi. Click kile upate notification chap mwanangu, yani like sio lazima inabidi upate kila information, kila kitu, kila video, kwa sababu we have some more entertainment.
Notification.
Tutakuwa tupo na tutakuwa ni public kwanza kuuliza jinsi gani miaka imeenda nini, funga mwaka ndio inakuja, yani a lot of question about that itakuja. Tunajua Christmas inakuja, we got a lot of questions, we got a lot of family moment, we got a lot of games mwanangu, tutakuwa tunafanya tukiwa Elements wapi Subway mwanangu, tizi we are here, tutakuwa tunapia kila sehemu, so you must be ready kujibu maswali yetu. Ukinikuta mimi nakuuliza personal question na sielewi chochote, umind usimind, Mnyamwezi nipo, lakini na care sana, na care sio kwamba sikei, lakini nataka nijue, nataka niwasaidie, nataka niwape advice watu wangu wa karibu, mtu wangu, kwa sababu ukiangalia Bully Chande, it's old school boy guy, advisor is here to help you guys. So mwanangu, we are here for you, we are here for you and only you. Kwa turudi kwenye maswali, sababu nadhani Bully nimemsahau. Sija kusahau Bully. Ila nataka nikuulize bomba la swali.
Yeah. Tell me, tell me. Yeah.
Yeah, so nikuangalie kwanza kidogo.
Ah, tell me.
Mwakani, yani tuseme this year, tuachane na this year sasa. Kitu ambacho nataka, kitu ambacho naomba mwakani yani tuseme ukifanyaje, guys, I'm sorry, uki accomplish, yani tulikuwa tunazungumzia mwaka huu, sasa tunataka mwakani kitu gani ambacho nataka wewe Bully, yani ikifika the end of 2023 huo umeshaki accomplish ni kitu gani?
Oh, ni kitu gani?
Yeah.
Ni kitu gani ambacho nataka ni accomplish mwakani? I'm not good in numbers kama mara ya kwanza nilivyosema, that's why siwekagi malengo yangu katika numbers, yani mwaka, mwezi, ila because it's ni desturi na mimi nitaingia, ila mpaka mwakani nafikiri I want to be more free. Naomba nikukopi wewe, nataka niwe huru zaidi, niwe huru zaidi, ya, niwe huru zaidi, nifanye ambacho nakipenda. Hiyo ndio. Yeah.
Okay.
Okay, mimi naona hapa tutakuja kupigana kwa sababu tukiulizana maswali sisi kama sisi some personal questions, unajua.
Yeah.
Yeah, today is not the day kwa sababu jana tulikuwa tuna hard day mwanangu, tulikuwa tupo element working. Yeah, kama nilivyowaambia tulikuwa
Yeah, kwa leo to summarize, tuue, our camera is on the sun.
yeah, jana bule
Yeah, ipo juani pale.
kama juani, okay, sure.
Yeah, shit.
Yeah. So guys, tusogeze.
Tukaisogeze. Tuisogeze. Sogeza ambapo utaniona mimi.
Oh yeah, we just wanna make love.
Yeah.
We just wanna make love.
Big Man Bremy mwaka huu anamaliza akiwa amedate kwa miezi hiyo miwili tu.
Miwili tu. Yeah.
Mwakani unachokihitaji wewe ni permanent love, sio wewe permanent person ambaye mnaweza akawa committed na kila kitu. Awe na sifa gani, muonekano nini? Mtaja sifa wajue kabisa hapo, subscribers wetu wajue sifa unazotaka msichana wa aina gani.
Yeah. Kitu ambacho nataka kwa msichana, like kwanza najua, yani kwanza guys, najua ukiniangalia mimi lazima unanichukua unasema this guy, yani this guy is capping. Obviously, yani ni bomba la handsome afu anatembea ni single, like it's not true.
Yeah. Wow.
Yeah, guys, it's very true mwanangu. Mimi niko very choosy. Unajua choosy inamaanisha nini? Yani choosy, yani mimi nachagua kinoma, like yani mimi I don't do, yani mimi my sema nilikuwa nataka niongee kitu kimoja, like, but I don't want to talk about it right now. Mimi msichana nataka awe na, you know what I mean, nyashi, big nyashi. Big nyashi, yeah, cute face, yeah, kwenye brain awe very brave. Not that very brave, sitaki brave sana sababu kuendeshana mimi sitaki. So ana yani kitu dem fulani hivi yuko ana ile some vibes, analeta some vibes, analeta some enjoyment in my life and support in everything I do. That yani mimi ndo nataka mwanamke kama huyo. Next door tutaendana.
Yeah.
I mean, I don't care if you're cute, you are the cutest or you are, yani mimi I feel like all the girls ni the same. Yeah, I feel even tukisema even right kwamba all the girls are the same.
Oh, all women are the same, not girls. Oh, all women are the same, not girls. We in
Ya kitu ambacho kwanza tunataka ku maybe hii ni kionjo.
yeah, just kionjo.
So yeah, ni kionjo, lakini tutakuwa tunaenda in public, tunauliza some questions, na pia kutakuwa na kila video kutakuwa na special guest.
To the drop bars.
So guys, jiandae kwa special guest.
Niwaambie, this man is so bright. So bright. Ni creator mmoja mzuri, ana ubunifu wa hali ya juu. When I met this person, nikasema man, we should do something. Hebu watu wanatakiwa wajue kitu kilivyokuwepo kwenye ubongo wangu, ubongo wake, ubongo wenu pia we can share, na hapo chini kwenye comments mweke. Big Man Bremy, wewe funga kipindi. Nimeitwa pale. Leo tunaenda kidimbwi. By the way, tumetoka hivi, yani tumetoka Elements leo asubuhi. Tumepiga maji hapa, tumekunywa chai, nguo tujabadilisha though. Oh, sorry for that. Watajua hatujabadilisha.
Yeah, wamebuka sana kusema hivyo. No, nimebadilisha nguo.
Oh my God, nimeharibu.
Yeah, so Bully ame yuko hao mara moja. So yeah guys, yeah, hapa upo na Big Man Bremy, the untouchable, the unkillable, the vibing master, the ladies making smile maker, you know everything mwanangu. This guy mwanangu is full package here. Yani unavyoona mimi niko full package, utapata more exclusive things, more exclusive knowledge, kila kitu Mnyamwezi. Yani mimi ni Mnyamwezi. Ni kijana mwenye akili, kijana mtanashati, kijana mwenye mbinu tofauti tofauti na advices tofauti tofauti. Yeah, so this guy mwanangu, this guy is full package kama nilivyowaambia. Yeah, so subscribe on this channel mwanangu, so can get more entertainment. Yeah, more entertainment. So yeah.